Muziki unachukuliwa kama lugha ya kila mwanadamu. Watu hukutana, kusherehekea na kutangamana kupitia muziki. Nchini Rwanda, muziki sasa unatumiwa kulenga kuleta mageuzi ya kijamii.
I'm on my way to Nyabihu district in a place called Bigogwe.
Ahazwi nko mu Bigogwe, niho
This trip is part of the Isango na Muzika Awards, and today we are expecting to welcome around 5,000 villagers.
muri gahunda n'ubundi y'Isango na Muzika Awards, twiteguye guhura n'abaturage bagera mu 5000.
Mtangazaji wa redio Alex Kavukire ndiye mhusika mkuu katika ziara ya muziki ya Isango na Muzika, mpango unaopeleka matamasha ya muziki katika sehemu za vijijini nchini Rwanda. Kufika magharibi mwa Rwanda katika eneo la Bigogwe ambako tamasha la leo linafanyika itachukua masaa 3 kusafiri. Lakini umbali si tatizo. Isitoshe, tamasha hili litakuwa linaadhimisha mwaka wake wa 5, ila kwa kuwa tamasha lenyewe litafanyika nje na ni msimu wa mvua, kuna mashaka kidogo.
Mu by'ukuri ni situation itatworoheye, ariko turasenga
To be honest, it's a tough situation for us, but we are praying, praying that God provides us with favorable weather.
kugira ngo Imana itworohereze
Licha ya hatihati kuhusiana na hali ya hewa, Alex ana matumaini kila kitu kitakwenda vyema. Wanaomsaidia ni timu ya vijana waliodhamiria kuhakikisha tamasha limefanikiwa. Wote wanasafiri mamia ya kilomita kote nchini humo kuandaa tamasha linalonuia kuleta mabadiliko muhimu katika jamii ya Rwanda. Kwa nini muziki unaleta tofauti?
Music plays multiple roles. Entertaining people comes first, but it also advises and transforms people. Those are the key elements.
Hii ndiyo mojawapo ya sababu za Isango na washirika wake kuandaa matamasha katika maeneo kadhaa, aghalabu vyuo vikuu. Matamasha haya yanawalenga vijana na hayaleti burudani tu, bali ni majukwaa ya elimu na yanatoa ujumbe muhimu wa afya kama kujikinga na ukimwi. Ila kwa nini juhudi hizi zinawekwa wakati wa likizo?
Iminsi mikuru urabizi ko abantu baridagadura, kandi iyo abantu bidagaduye barishimisha.
The festive season often encourages people to seek more entertainment and enjoyment, which can sometimes lead to risky behaviors like unprotected sex.
Kwishimisha finally bishobora kubabyarira mpuzabitsina idakingiye.
Alex na kikosi chake wamefanikiwa pakubwa katika matamasha yao ya kuelimisha. Wakazi wa Bigogwe bado wanaendelea na shughuli zao za kila siku, ila wanasubiri kwa hamu tamasha la jioni. Alex na kikosi chake wana masaa machache tu ya kutengeneza jukwaa na mifumo ya sauti. Mamlaka za eneo hili zinaliunga mkono tamasha hili kama mojawapo ya fursa nadra ya wakazi kuja pamoja kwa tamasha kubwa la msimu wa likizo.
Inyungu kuri twebwe nk'ubuyobozi tuba tugiye kubabonera hafi, hagiye kuba hano hahiye nk'uko imvugo y'urubyiruko bakunze kubivuga, haraba hahiye.
It is a great advantage for us as leaders to have so many people gathered here. Very soon, as young people say, this place will be on fire.
Urabona urubyiruko, iki kibuga cyose kiraba cyuzuye, kandi inyungu irimo twebwe nk'ubuyobozi umwanya wo kugira ngo tuzane abasifuzi bari
This field will be full of people, and that's a big win for us, because it is usually difficult to bring together all these cowboys and gather everyone from the nearby volcanoes.
hafi ku kirunga, kubera ko hari iyi sonorisation irabahamagara.
But this sound system draws them in.
Ila wanapoanza kuwasili watu wa kwanza tu na tamasha linapokaribia kuanza, mvua inaanza kunyesha. Je, ndiyo kila kitu kimegonga mwamba? Kwa bahati nzuri, mambo ni tofauti kabisa katika sehemu nyingine ya nchi. Katika chuo kikuu cha Nyagatare, kituo kingine cha ziara ya muziki Isango na Muzika, tamasha lililokuwa linafanyika ndani linaendelea bila tatizo. Hapa waliohudhuria hawachezi muziki tu, bali wanahusika kwa njia nyingine tofauti. Wanafunzi wanahimizwa kuchangia damu, yani wanapewa fursa ya kuchangia kitendo cha kuokoa maisha.
Nta ruganda rukora amaraso.
No factory manufactures blood. Therefore, it's our responsibility to advocate for and donate blood to those who need it. That's why we're here campaigning, to ensure this message spreads through word of mouth.
Bikava muri njye bikajya no mu bandi.
Wanaotaka kuchangia wanafahamishwa kuhusiana na ukimwi na wanapimwa kabla. Kituo cha muda kilicho katika tamasha hili ni sehemu ya ufanisi wa kampeni hii.
It would be very difficult to go door to door convincing people to donate blood. But when there is an event like this, it becomes much easier to spread the message. Now I feel good. I have no problem. I'm happy.
Tukirudi Bigogwe ambako Alex ameanza safari ndefu ya kurudi nyumbani baada ya tamasha lililokumbwa na mvua. Je, juhudi zake zote zilikwenda na maji?
While the rain did prevent some villagers from attending, but once it stopped, many returned. We are confident that our message was well delivered to those who came.
Yote tisa, tamasha zima liliendaje? Huku ikiwa waimbaji wenye vipaji walitumbuiza, polisi pia walishiriki na kutoa ushauri kuhusiana na kujitenga, kutumia mihadarati na pia kutoa hamasa ya utumiaji bora wa barabara.
Always walk on the left side of the road, facing the direction of oncoming traffic.
Mwishoni mwa tamasha, si mvua tu iliyopusa, bali mwimbaji mahiri Bushali aliutumbuiza umati. Kwake yeye, muziki si burudani tu, ni sehemu muhimu ya maisha.
There is no one in the world who doesn't need music. Whether it is a president, a medical doctor, or a patient, even the deceased need music, because when we bury them, we say goodbye with songs.
Ziara ya muziki ya Isango na Muzika nchini Rwanda inatumia nguvu ya muziki kuwavuta vijana wanaopenda kujihusisha na masuala ya kijamii kama afya na udhibiti wa hatari, kwa sababu muziki ndiyo njia bora ya kuleta mabadiliko.